Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kama kawaida, ila leo tutakuja kivingine kidogo. Kuna jambo ambalo wengi katika wapenzi wafuatiliaji wangu na wadau wangu wa chaneli yangu hii mmekuwa mkiomba jambo hilo niliweze kulifanyia kazi, na lenyewe ni watu wengi munaomba mutajiwe ile miti ya aina saba ambayo kazi yake kubwa ni kuondoa maradhi na matatizo mbalimbali. Miti hii ambayo ilifanya kazi ya kumponya babake Nahiri ambaye mzee Kais alipokuwa anaumwa, alipopelekewa maradhi na Ozonia kupitia Ozi, baadaye ilitumika miti hii saba kuweza kuondoa maradhi aliyokuweko nayo. Kwa hivyo nikawa kuna comment nyingi, watu wana comment hapa YouTube, watu wana comment katika namba yangu ya simu ambayo ni 0713205010, wanatuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp huko na jumbe nyingine kwamba mnatamani kujua miti hiyo. Na mimi kwa sababu nawapenda sana, sina budi isipokuwa ni kuwatajia hiyo miti ni miti ya aina gani. Na nafanya hivi kwa sababu kubwa ni kwamba sasa hivi dunia imekuwa na fitna, ulimwengu umeingia katika fitna, umeingia katika watu kutokuwa na hofu ya Mungu. Kuna watu wanaweza kabisa ukazungumza nao na ukajitahidi sana kuwafahamisha, lakini matokeo yake watu wanakwenda kufanya kinyume. Lakini kinachonitisha zaidi ni kwamba sasa hivi dunia ilivyokuwepo ni kwamba mtu yuko tayari kufanya lolote kwa sababu tu ya yeye apate anachokitaka, hajali hofu ya Mungu, hamwogopi Mungu. Matabibu wamekuwa wengi sana, lakini wengi wao wamekuwa si wa kweli. Lazima tuambiane ukweli. Simbomoi mtu wala simpigi mtu kijembe, lakini nataka niwaambie kwamba kuna wakweli na waongo, ila waongo wamekuwa ni wengi wa kuangalia maslahi yao tu. Unaona, mfata mtu unamweleza shida zako, maskini unaumwa, una tabu fulani, lakini yeye badala ya kuangalia kile kilicho unachomueleza, yeye anaangalia atachukuaje pesa yako. Matokeo yake anakufanyia vitu ambavyo havifanani wala sivyo vinavyotakiwa kufanywa dhidi ya mashakili na mashaka ulionayo. Kwa sababu hii nikaona nijaribu kuwatajia hii miti. Nitawatajia miti gani na nitawatajia namna ya kuiandaa mpaka ikakamilika kuwa ni dawa kamili. Lengo langu angalau mtu akiumwa katika maradhi fulani, na hasa hasa ya nguvu za giza. Mimi sio daktari wala sijawahi kwenda kusomea udaktari, naomba nieleweke vizuri, bali mimi najua tiba za kisunna ambazo Mtume amezieleza na ndizo tiba ambazo alikuwa akizifanya Mtume. Kwa hivyo watu walioshindikana maradhi yao mahospitalini, yani mtu umekwenda hospitali maradhi yako yakawa hayaonekani, unapimwa pengine huonekani na maradhi, lakini wewe unaumwa, au maradhi yanaonekana, dawa unazotumia wewe ndizo wanazotumia wenzako, matokeo yake wenzako wanapoa, wewe hupoi. Watu wa namna hii ndio ambao kwamba wanaweza wakasikiliza zaidi klipu hii ikawasaidia katika maisha yao. Lakini hii miti ya aina saba ambayo nitaitaja, miti hii kazi yake kubwa ni kudili na maradhi, hususan yale maradhi yanayotokana na mambo ya nguvu za giza. Mathalan, mtu umelala usiku ukaota unalishwa vyakula usingizini. Mara nyingi kulishwa vyakula tulishaeleza katika klipu zetu za ukipendwa na jini jiandae na haya. Tulieleza kwamba inawezekana ni majini wanakulisha vile vyakula ili uweze kuwatumikia katika kazi yao ya chakula cha usiku. Lakini pia inawezekana ikawa vyakula vile unalishwa na wachawi, lengo na madhumuni ni kuharibu afya yako. Sasa wale wanaolishwa vyakula hivi na wachawi mara nyingi wanakuwa wamekula vyakula vya aina tisa, yani vitu vya aina tisa. Vitu vile vinachanganywa kwa pamoja na wachawi, vinabadilishwa kwenye macho yako, unaletewa usiku aliyekuwa kama pilau au kama biriani au kama wali nyama au ndizi nyama. Wewe unaona kama umekula chakula cha kweli kabisa, lakini hakika hujala chakula kile kilichokuja mbele ya macho yako, bali umekula vitu vya aina tisa. Kitu cha kwanza ambacho kwamba wachawi wamekitengeneza katika njia ya sumu maalumu ya kichawi, na sumu hii katika lugha ya kitaalamu inaitwa sihiru taina, yani sumu ya taina. Sumu hii inaingizwa kwa njia mbili, yaweza kuingizwa kwa njia ya kula vyakula usingizini, yaweza kuingizwa kwa njia ya upepo. Yani majini wachawi wakawa wako mbali, wamekaa vikao vyao, wakataka kuisukuma ile sumu ije kwako, wanakutaja jina lako mara saba, halafu kuna maneno ya kichawi wanayatamka idadi kadhaa. Wakishayatamka lile jina wakati wanakutaja, Wewe huku ulipo ambao unasukumiwa huo uchawi, unaanza kuhisi kama mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Kuna baadhi ya watu, kuna ishara zikitokea tumezoea kuzihukumu kimila na kidesturi. Leo mtu akikaa akijisikia mapigo yake ya moyo yanakwenda mbio, anaanza kusema sijui kuna nani ananitaja. Inawezekana kweli kuna watu wanakutaja, lakini hutajwi katika vikao vya kheri. Mara nyingi unatajwa katika vikao vya kichawi. Yaani wachawi wamekaa wanataja jina lako mara 7, halafu wanapuliza ule uchawi. Wakishaupuliza ule uchawi unaingia kwako kwa njia ya hewa. Kwa hiyo wanakunuilia. Hata kama umekaa katikati ya watu 1000, hata kama umekaa katikati ya watu 100,000, ule uchawi kwa sababu ulishatajwa jina direct uje kwako, utakuingia. Ndio pale mapigo ya moyo yanakwenda mbio, alafu utahisi kama umeshusha pumzi au umepandisha pumzi hivi, wa pale uchawi tayari umeshaingia. Na uchawi huu ukiingia, una uwezo wa kukaa kwa muda wa miaka zaidi ya 8 ndo ukaonyesha reaction yake, ndo ikaonyesha kwamba sasa unawezaje kukudhuru. Njia ya kwanza wanaotumia kuingiza uchawi ni hiyo. Njia ya pili wanatumia kwa njia sasa ya kukulisha vyakula usingizini. Ndio pale ambapo unapoota unaletewa chakula, ama upo katika mikusanyiko unakula chakula. Unapoota unakula chakula, umekula vitu vya aina 9. Cha kwanza, umekula jicho la bundi aliyekufa. Kikawaida bundi akifa, jicho lake moja linakuwa wazi, jicho lake moja linakuwa limefumba. Lile jicho ambalo limefumba, limekuwa wazi, wachawi wanalitumia lile jicho kutengeneza sumu zao za kichawi kwa ajili ya kumdhuru mwanadamu. Lakini kitu cha pili ulichokula, umekula damu ya hedhi ya mwanamke. Kuna kipindi ile damu ya mwanzo, ndio maana zile damu zinatakiwa zifichwe sana. Watoto wa kike wanapokuwa wanaanza kuvunja ungo, damu zao zinatakiwa ziwe siri sana. Damu ile ya kwanza kabisa wachawi ndio huwa wanaitumia kwa ajili ya kutengeneza hizo sumu za kichawi. Kwa hiyo katika nyumba kama kuna mtoto anaishi na mchawi, wachawi wengi wanaisubiri ile damu ya kwanza. Ndio maana wanajifanya wako active sana. Wakiipata ile damu ya kwanza wanaichukua, wanakwenda kuitumia kutengenezea mambo fulani katika nguvu zao za kichawi. Kitu cha tatu ambacho mtu amelishwa, yule aliyeota anakula vyakula usingizini, kitu cha tatu alichowahi kula, umekula hiriki. Katika hiriki, kwa mfano kuko hiriki 1000, kuna hiriki moja inakuwa ni kubwa kuliko nyingine, inakuwa nene pana. Hiriki ile ni sumu. Hata ukiipata ile hiriki ukaila, utakuwa na ugonjwa wa kubabuka babuka midomo. Hasa ile hiliki hutumiwa sana na hawa wachawi kwa ajili ya kutengeneza sumu zao za taina. Kitu cha nne ulichokula, umekula kitovu cha mtoto mdogo, aidha mtoto aliyefariki au mtoto aliyezaliwa kitovu chake kikawa hakikuwekwa katika uangalizi mzuri, wachawi wanakichukua wanakwenda kutengenezea sumu ya taina ya kuwalisha wanadamu wenzao. Kitu cha tano, umekula nywele za mwanadamu. Pale mtu anapoota yuko usingizini, anaota amenyolewa nywele au akakuta zile nywele zimeondoka kweli. Mara nyingi wachawi wanachukua zile nywele wanakwenda kutengeneza sumu ya taina. Siwezi kuvitaja vitu vyote 9, na hofia kwamba mtu asije akatengeneza alafu akifuata process kidogo anaweza akaenda kuwafanyia wenzake mambo mabaya. Katika channel hii hatuna lengo la kufundishana uchawi, tuna lengo la kufundishana namna ya kujiokoa na kujiondoa katika madhara na matatizo yanayotokana na wachawi na mashetani kwa ujumla. Kwa hiyo elewa tu kwamba ukiwa unaota unakula vitu usingizini, maana yake ni kwamba umekula vitu vya aina 9 vya kichawi. Sasa vitu hivi ukishakula vinakwenda kukaa moja katika hizi sehemu 4 ndani ya mwili wa mwanadamu. Aidha vitakwenda kukaa katika bandama, tihal, au vitakwenda kukaa katika ini, kabadin, au vitakwenda kukaa katika moyo, kalbun, au vitakwenda kukaa katika figo. Vikienda kukaa moja katika sehemu hizo, ndo zina uwezo wa kufelisha figo. Matokeo yake figo lako linatobolewa. Figo likishatobolewa, kinachotokea pale ni ule uchawi unafanya figo linaruhusu vitu fulani kupenya, ndo inatengenezeka sukari isiyokuwa na dawa. Kuna watu wanaugua sukari ni za ajabu sana sukari zao. Sukari inapanda inaingia mpaka kwenye ubongo na kwenda kuvuruga si vitu gani mara nyingi. Ama ikienda katika ini, ndo unaanza kusikia mtu anakuwa na maumivu makali sana ya tumbo, tumbo linakuwa linamuuma mara kwa mara. Lakini kama hilo halitoshi, inawezekana pia ikaenda kuozesha ini. Unakwenda kupimwa hospitali, huonekani na kitu chochote, lakini we kuna vitu vinakutembea tembea, unasikia tumbo linauma mara kwa mara. Mara nyingi huwa ni uchawi huu. Au unakwenda kukaa katika moyo.
Ukikaa katika moyo unakwenda kutoboa mishipa ya moyo, au inakwenda kufanya moyo ukashindwa kutanuka na kusinyaa, ukatengenezeka heart infection, yani ukapata maradhi ya moyo ambayo yanashindwa kupata tiba. Au kwa wanawake, uchawi huu unakwenda kukaa katika kizazi. Unakaa katika kizazi pale, unatengeneza kitu kinaitwa balgham, yani ukungu fulani juu ya kizazi. Kwa hiyo hata mwanamke anapokutana na mume wake, aidha zile manii sperms haziwezi kufika sehemu husika, au zikifika haziwezi kutunga kizazi vizuri. Kwa mwanaume uchawi huu unaweza kukaa kwenye uti wa mgongo. Ukaa kwenye uti wa mgongo kumzuia mwanaume asiweze kupata mtoto, inatengeneza joto kali sana kwenye uti wa mgongo. Joto lile likishatengenezeka, yale manii yakiwa yanashuka yanakwenda kwa mwanamke, maana yake yanatoka akiwa yameshaungua tayari. Ndo mtu anakwenda kupimwa, anaambiwa bwana, manii yako wewe hayafanyi kazi, mbegu zako hazina uwezo. Ni kwa nini? Kumbe zimeshauliwa na ule uchawi wa China. Japokuwa wakati mwingine mbegu zile zinauliwa na jini anaitwa Kardami. Kuna majini wawili ni hatari. Kuna mmoja anaitwa Muldami, huwa anakaa kwa mwanamke, na mwingine anaitwa Kardami, huwa anakaa kwa mwanaume. Kardami anakaa katika uti wa mgongo wa mwanamume. Muldami anakaa katika kizazi cha mwanamke na hasa katika mbavu. Ndo pale Mwenyezi Mungu aliposema, falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa taraib. Mwanadamu asili ya kuumbwa kwake ni maji yanayotoka katika uti wa mgongo na mbavu za mwanamama. Kwa hivyo basi yale maji ya kwenye uti wa mgongo, huyu jini Kardam anakwenda kuyaunguza, na yale maji yaliyomo katika mbavu za mama ambayo ndo anakwenda kuungana akatengeneza mtoto, huyu Muldami na yeye anakwenda kuyaunguza. Mwisho wa siku hakuna kinachotokea. Maradhi na madhara kama haya ndo nakutajia hii miti saba, ili ukienda kuitumia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naomba nirudie tena, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, maana hii miti haina uwezo wa kufanya kazi yoyote kama Mungu hajataka kuipa kazi ile. Kwa hivyo wakati unatumia miti hii, itumie kama ni sababu, lakini mwezeshaji ni Mwenyezi Mungu. Hili jambo mnatakiwa muwe makini nalo sana sana. Kwa hivyo ukienda kutumia miti hii ya aina saba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, unakwenda kupata faraja. Na hata wale watu ambao wakiingia katika tendo la ndoa, kwa wanawake wanapata maumivu makali sana. Kuna wanawake wengine wakikutana na waume zao maumivu yanakuwa ni makali mno, au wengine hawahisi chochote. Mwanamke akisikia wenzake wanasimulia nje kwamba bwana, tendo la ndoa lina ladha hizi na ladha hizi, mwanamke hajui, anasema mimi sijawahi kuhisi. Tuliwahi kukutana na mama mmoja ana miaka 40 kwenye ndoa yake, hajawahi kuhisi ladha, lakini tulivyompa miti hii ya aina saba, Mungu akajalia siku ile alikuja anachekacheka, anasema natoa shukrani yangu kwa sababu leo nimeenjoy na mume wangu. Lakini kwa wanaume pia na wao wako ambao hawasikii ladha yoyote. Lakini kwa wanaume pia wako ambao wanakwenda haraka, wanamaliza haraka haja zao, yani kidogo tu mtu kashafika kileleni anamwacha mwenzake akiwa na hamu zake. Lakini pia kuna watu ambao hawawezi kwenda zaidi ya mara moja, yani akienda mara moja mpaka wiki ijayo ndo anakwenda mara ya pili, ama mpaka baada ya masaa kadhaa mengi ndo anakwenda kwa mara ya pili. Hakika haya yote ni matatizo. Ukitumia miti hii ya aina saba, Mungu atakunusuru na kukuondolea matatizo hayo. Ni miti gani hiyo? Nataka niitaje, lakini kabla sijaitaja, na kushauri na nakusihi, endelea wewe ambao huja subscribe bado katika channel hii, hebu subscribe hapo kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari hizi. Na kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, unasubiri taarifa zetu kukufikia. Leo nitakuelekezeni namna ya kuondoa wenyewe matatizo haya niliyosema na mengine ambayo sikuyasema kupitia hii miti saba ambayo tutaitaja na tutanukuu aya za Qur'ani iliyotaja miti hiyo. Mti wa kwanza ambao tunataka tuuzungumzie ni mti ambao unaitwa mkunazi, shajaratu sidri. Ni mkunazi, umetajwa katika Suratu Najmi. Kwa wale Waislamu wanaosoma Qur'ani, katika Suratu Najmi mti huu umetajwa kuanzia aya ya 16, kuanzia aya ya 14 mpaka aya ya 16 inazungumzia habari za mkunazi mpaka aya ya 17. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hizi, inda sidratil muntaha, kuna sehemu panaitwa Sidratil Muntaha, kwenye mkunazi wa mwisho. Yani mkunazi huu ambao unauzungumza sidri, mkunazi, Allah kaupanda wingu wa saba.
Akapaita Sidratil Muntaha, sehemu ya mwisho ya mkunazi. Indaha jannatul ma'awa, hapo katika huo mkunazi wa mwisho ndiyo kwenye bustani inayokaliwa. Inakaliwa na nani bustani hii? Bustani hii inakaliwa na malaika watukufu. Jibril mtume alimuona kwa mara ya pili, walaqad raahu nazratan ukhra, alimuona Jibrili katika umbile lake kwa mara ya pili, inda sidratil muntaha, alimuona hapo katika mkunazi. Kwa hivyo mkunazi sifa yake ukaliwa na malaika. Tena malaika wanaokalia mkunazi ni wale malaika ambao hawataki ujinga ujinga. Kwa hivyo mkunazi unapoutumia, wale mashaitani, majini na wachawi ambao wanataka kukufanyia kitu kibaya watashindwa, kwa sababu mkunazi una baraka ambao unakaliwa na malaika. Indaha jannatul ma'awa, hapo ndo kwenye bustani inayokaliwa, inakaliwa na hao malaika. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, na huo mkunazi Allah anasema kilipofunika huo mkunazi hicho kilichoufunika. Yani mkunazi una sifa ya kufunikwa na vitu ambavyo Allah mwenyewe anavijua. Vitu hivyo vinafunika mkunazi kwa lengo gani? Mazagha albaswaru wa matagha. Unapotumia mkunazi jicho lako halipondoki wala halihangaiki, maana yake hutopatapata matatizo matatizo, na hata kuwaona wachawi unaweza ukawaona live ukitumia mkunazi kama nitakavyokuelekeza. Jicho lako halitokudanganya, kile utakachokiona ndicho utakuwa umekiona kweli. Kwa hivyo mti wa kwanza ambao ni tiba nzuri sana kwetu ni huo mkunazi. Nitakuelekeza namna gani ya kuweza kuutumia ili uende ukakuondolee maradhi na matatizo yako. Kwa hiyo katika safari ya kwenda kuitaja miti saba, mti wa kwanza ni sidri, ni mti wa mkunazi uliotajwa katika Suratun Najmi na sura nyingine nyingi sana. Mti wa pili umetajwa katika Suratu Al-An'ami. Mti huu unaitwa Arumani, ni mkomamanga. Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi anzala minas samai maa fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in fa akhrajna minhu khadiran nukhriju minhu habban mutarakiban wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniyatun wa jannatin min a'nabin wazaituna warumana mushtabihan wa ghaira mutashabihin undhuru ila thamarihi idha athmara wa yan'ihi inna fi dhalikum la ayati liqaumin yu'minun. Mwenyezi Mungu anasema na yeye ndiye anayeteremsha maji kutoka mbinguni, na kwa hayo maji tunatoa mimea ya kila kitu. Kutokana na baadhi yao tukatoa mimea ya majani, tukatoa ndani yake punje zilizopandana, na kutokana na mitende yakatoka kwenye makole yake mashada yaliyoinama, na bustani za mizabibu na mizaituni na makomamanga. Napataka hapa kwenye komamanga kwa sababu hii miti mingine tutaielezea na yenyewe katika aya zake maalum. Kwa hivyo na mikomamanga yaliyofanana na yasiyofanana, makomamanga yapo yaliyofanana na yasiyofanana. Angalieni matunda yake yanapozaa na yakawiva. Hakika katika hayo matunda hayo, katika hayo matunda, katika huo mkomamanga, basi kuna ishara kwa watu wanaoamini. Kwa hivyo kuna kitu kikitumia kupitia huo mkomamanga, basi utapata ishara ya faraja kwa wale ambao kwamba wataamini. Kwa hivyo mti wa pili ni mti wa mkomamanga. Mti wa tatu ambao tunakwenda kuizungumzia leo ni mti wa mtende ambao umetajwa katika Suratu Maryam kuanzia aya ya 25 mpaka aya ya 26. Mwenyezi Mungu anasema wahuzi ilaiki bijidhi'in nakhala tusaqiti alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Mwenyezi Mungu alimwambia Mama Maryam, kama tunakumbuka, Mama Maryam alishika ujauzito pasina kuingiliwa na mwanamume yoyote. Kila dini inakubaliana na hilo. Sasa kwa sababu alikuwa ana mimba kabla ya kuingiliwa, maana yake analazimika kutoa kitu kabla ya kuingiza kitu. Kwa hiyo hiyo hali kwake ilikuwa ni ngumu sana. Kwa mama Maryam, maumivu aliyokuwa anayapata siku ya kujifungua, akawa analia, anasema ya laitani mitu kabla hadha wa kuntu nasiya mansia. Anamwambia Mungu, ni bora ningekufa kabla ya jambo hili, ningekuwa nimeshasahulika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia usiwe na wasiwasi, la tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki saria, Mungu amejalia chini yako hapo mto wa maji safi. Kisha Mungu akamwambia wahuzi ilaiki bijidhi'in nakhla, Mungu akamwambia tikisa kwa mkono wako kigogo cha mtende, tusakiti alaiki rutban jania, kitakuangushia tende zilizokuwa nzuri kabisa. Fakuli washrabi, kula tende, kunywa na maji, wakari aina, jicho lako litatulia. Na hapa tunapenda kuwashauri wanawake wajawazito. Wanawake wajawazito, mnapojifungua pendeni kula tende, pendeni kunywa na maji. Na wakati muko katika ujauzito, katika dakika za majeruhi, yani mimba imeshafika miezi 9, tumieni sana tende, tumieni sana maji. Kwa nini? Kwa sababu unapotumia tende itakuepusha na maradhi ya kifafa cha mimba. Wanawake wengi wanapata vifafa vya mimba kwa sababu wanashindwa kufuata taratibu. Hapa Mungu alimwambia Maryam, ukitumia tende, ukinywa na maji, wakari aina, jicho lako litatulia. Na mara nyingi maradhi ya kifafa cha mimba huwa kinaanza mwanamke anapoanza kupata kifafa kile anakuwa anazungusha zungusha macho. Kwa Mungu anamwambia wakari aina, macho yako yatatulia. Qur'ani unapotaka kuifasiri kuna njia nyingi. Aya hii hii watu wa uchumi watakutafsiria kiuchumi. Aya hii hii watu wa siasa watakutafsiria kisiasa. Aya hii hii watu wa tiba watakutafsiria kitiba. Kwa hiyo matabibu wengi wametafsiri katika mifumo kama hiyo. Kwa hivyo mti mwingine ni mti wa mtende. Unautumiaje? Tutakwenda sawa. Huo ni mti wa tatu. Mti wa nne ambao tunakwenda kutaja ni mtini na watano ni mzaituni. Hii miti imetajwa yote katika aya moja, watini wa zaituni. Mungu ameapa kwa mtini na mzaituni. Kazi yake kubwa ni nini? Utaona tukizungumzia hii zaituni, Allah anasema Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kaukabun dhurriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharibiyatin yukadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasuhu narun nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadhribu Allahu al-amthala linnasi wallahu bikulli shay'in alimin. Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mfano wa nuru yake ni kama shubaka lenye kuwekwa ndani yake taa. Taa ile imo katika tungi. Tungi lile ni kama nyota inayomeremeta, inayowashwa kwa mafuta yanayotokana katika mti uliobarikiwa, mzaituni. Si wa mashariki wala magharibi. Yanakaribia mafuta yake kung'aa wenyewe, ingawa moto haujayagusa. Nuru juu ya nuru. Mwenyezi Mungu humuongoa kwenye nuru yake amtakaye, na Mwenyezi Mungu huwapigia watu mifano, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu. Mafuta ya mzaituni ni nuru na ala nur, ukijipaka yanatengeneza nuru. Lakini mzaituni wenyewe ukichukua majani yake ukayasaga katika utaratibu ambao tunauelekeza, ukatumia kwenda kukogea ama ukatumia kwenda kunywa, basi ni nurun ala nur katika maradhi na matatizo mbalimbali. Mti mwingine ambao ni mti wa sita, nitaja miti mitano. Huu mti wa sita unaitwa shajaratun yaqtin. Shajaratun yaqtin katika lugha ya kitaalamu Kiswahili tunaita ni mung'unye. Mung'unye nafikiri watu wengi mnaufahamu. Huu umetajwa katika Suratu Safat katika aya ya 143 mpaka aya ya 146, zote zinaelezea huo mung'unye. Mwenyezi Mungu anasema falaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumin yub'athun. Anasema fanabadhnahu bil arai wa huwa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin. Mwenyezi Mungu anasema falaula annahu kana minal musabbihin, na lau kama Yunus asingelikuwa katika wanaomtaja Mwenyezi Mungu. Hapa Mungu anazungumzia mkasa uliompata Nabii Yunus alipokuwa katika bahari, akatoswa katika bahari akamezwa na chewa.
Allah anasema kama asingekuwa ananitajataja mimi sana, ingekuwa sio desturi yake kunitaja sana, lalabitha fi batnihi ila yaumi yubathun, angekaa katika tumbo la chewa mpaka siku ya Kiyama. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu alikuwa ananitaja nikamsamehe. Mungu anasema lakini tulimtupa ufukweni patupu haliyekuwa ni mgonjwa. Yani akamwambia chewa akamteme ufukweni. Alivyotemwa Nabii Yunus alikuwa ni mgonjwa, na wanachuoni anasema alikuwa na maradhi yasiyopungua 28 katika mwili wake. Alipata maradhi ya kuparalyze, alipata maradhi ya degedege kama la watoto, alipata maradhi ya macho yake alikuwa kama makengeza amegeuka hivi, alipata maradhi ya kichwa kumuuma sana, ngozi yake ilikuwa ni laini kama vile ukigusa tu hivi inachanika, alipata maradhi ya kansa, alikuwa na maradhi mengi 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 sana ambayo yalikuwa yote katika mwili wake. Allah akasema njia alotumia kumponyesha, anasema na tukauotesha juu yake mmea wa kabila ya mung'unye. Kwa hivyo akatumia ule mung'unye kuweza kunywa, mwingine alijipaka katika mwili wake, basi Yunus akaweza kupona maradhi yake. Na mti wa saba na wa mwisho ni shajaratu habati sauda. Habati sauda ni dawau min kulli maradhi. Mtume anasema habati sauda ni dawa ya kila maradhi. Bali katika hadithi nyingine Mtume anasema lau kungelikuwa kuna dawa inayoweza kumfanya mtu asife akinywa, basi ingelikuwa habat sauda, lakini dawa hiyo haipo. Lakini katika riwaya nyingine anasema lau kungekuwa kuna dawa inaweza kumfanya mtu asife, ingelikuwa habat sauda na kukandwa. Kwa hivyo mtu anapokandwa inamuongezea siku, kwa sababu inaviweka freshi viungo vyake. Sasa hii miti saba ambayo nitahitaja mmoja mmoja, tumesema mti wa kwanza tumesema ni mkunazi, umetajwa katika Suratul Najm. Mti wa pili tukasema ni mkomamanga. Mti wa tatu tukasema ni mtende. Mti wa nne tumesema ni mtini, na mti wa tano tukasema ni mzaituni, na mti wa sita tukasema ni mung'unya, wanaita yaktin, na mti wa saba tukasema ni habati sauda. Sasa miti hii saba unaikusanya pamoja, ukipata unga wake ni bora sana. Unapata unga wa miti hii saba. Ukishapata unga wake unatafuta asali. Ukishapata asali, kwa mfano, unatengeneza mwenyewe ukiwa peke yako, unatumia asali ujazo wa lita 1. Ukishapata asali lita 1, unatafuta dawa hizi vijiko viwili viwili vikubwa vile vya chakula, unachanganya katika ile asali, halafu unaiweka jikoni kidogo kama dakika 5 hivi au 7. Ukimaliza hapo utaishusha ile. Ukishaishusha usisahau kusomea zile sura zetu. Sura za kusomea utasoma Suratul Fatiha, yani Alhamdu, mara 41. Ukimaliza hapo utasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, utasomea mara 41. Ukimaliza hapo utasoma Ayat Kursi mara 7. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Falaqi mara 7. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Nasi mara 7. Ukimaliza hizo, ile dawa umeshaisomea, umeshaipika tayari, utaitumia. Matumizi yake utatumia vijiko viwili asubuhi vya chakula, vijiko viwili mchana, vijiko viwili jioni, au utatumia mara mbili, vijiko asubuhi viwili, vijiko viwili jioni, au waweza kutumia kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja jioni. Dawa hii pia uzuri wake ina uwezo mkubwa pia wa kutibia maradhi ya kifua, ikiwa ni pumu, ikiwa ni maradhi ya sumu mwilini, yani kuondoa sumu za chemical, ikiwa ni maradhi ya kubanwa na mbavu ama kifua, kichwa kinachouma mara kwa mara, maradhi ya nuru za macho zikiwa zinapotea, lakini maradhi ya ganzi, gesi, vitu kama hivyo na maradhi tuliyoyataja huko nyuma. Dawa hii kwa uwezo wa Mungu inatibia kwa haraka sana. Tena ajabu yake, dawa hii ukiitumia inaanza kufanya kazi ndani ya sekunde kadhaa. Yaani ukiitumia tu pale pale utaisikia inavyokimbia kwenda kusachi matatizo ndani ya mwili wako. Ndani ya dakika moja imesachi matatizo, halafu inakwenda kumaliza tatizo lililopo. Ningewashauri sana wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii, mutumie dawa hizo. Kuna watu wao wengine walipokuwa wamesikia ile miti wakawa wanahitaji niwapatie.
Nataka niwaambie, mimi miti hii naitengeneza vizuri na ninaiandaa katika mfumo mzuri. Utatumia nyingine utatia kwenye asali, nyingine utaibakisha kwa ajili ya kufukiza kwa ajili ya kutia kwenye maji kwenda kukoga. Ya kufukiza ipo nyingine inaitwa Shajaratul Khayzaran. Hasa mpaka sasa kwa wale ambao kwamba watakuwa wanahitaji miti hii aina saba, miti hii inapatikana kwa bei yake, iwe uko Tanzania uwe uko nje ya Tanzania, bei yake ni shilingi 20,000 kwa dozi ya mtu mmoja. Mimi ninayo miti hiyo, naitengeneza vizuri, tumeipeki katika chupa maalum na tumeitengenezea stika nzuri maalum ya kukuelekeza namna ya kuitumia. Tumeita miti saba mujarab, yani miti saba inayoweza kufanya kazi vizuri katika mwili wako na afya yako. Kwa hivyo kama utahitaji, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba 0713 20 50 10. Kwa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa mingine ya Tanganyika utapiga 0713 20 50 10 au utapiga namba 0711 0711 78 13 28. Hao ni kwa wakazi wa Dar es Salaam, lakini pia kwa wakazi wa mikoani mtatumia namba hiyo. Si vibaya pia kama unaweza kutumia namba ya Vodacom pia nayo ni 0759 20 50 10, hasa hasa kwa wale ambao kwamba wanapatikana mikoani. Kwa wale ambao wapo Zanzibar, Pemba na sehemu Unguja na Pemba, wao watatumia 0778 56 0778 56 66 03, 0778 56 66 03, au utatumia 0779 78 13 28. Hiyo ukipiga utaelekezwa unapatikana vipi. Kwa wale ambao kwamba wanataka watumiwe popote pale walipo, lakini ndani ya Tanzania, maanake uko Shinyanga, uko Mwanza, uko Kigoma, uko Dodoma, uko Morogoro, ama hapa hapa Dar es Salaam, lakini unataka tu ikufikie mahala ulipo, labda uko Dar es Salaam lakini uko Temeke, Tandika, maana hizi zinapatikana kwa Dar es Salaam, zinapatikana Kigamboni. Ukifika Kigamboni Masjidi Raudha, unapiga simu hapo Magogoni, unapiga simu hapo utaelekezwa. Lakini wale ambao kwamba wanataka watumiwe popote walipo, utaongeza shilingi 5,000 ya gharama ya utumaji. Kwa hivyo 20,000 ndiyo gharama yake, lakini shilingi 5,000 ni gharama ya utumaji wake. Kwa hivyo kama unahitaji miti ya aina saba utatoa shilingi 20,000, utakuja Kigamboni kwa mkazi wa Dar es Salaam utapatiwa. Unataka kutumiwa utatoa 25,000. Kwa mkazi wa Zanzibar utafika Shauri Moyo, Madrasa Tushamsia Thalithi. Ukifika hapo utapatiwa kwa 20,000. Ama uko Tomondo, uko Bweleo, uko Nungwi, uko Michamvi, uko wapi, unahitaji utumiwe, utaongeza shilingi 5,000, manake ni 25,000 utatumiwa. Kwa wale watu wa nje wataangalia wao taratibu za kuwafikia. Uko Saudia, uko Oman, uko Switzerland, uko Marekani, uko Canada, we utaangalia tu namna gani utafanya usafiri kufikie, utalipa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo gharama ya usafiri itakuwa tena juu yako wewe kutokana na itakavyoweza kukufikia. Unataka miti hii saba, utapiga simu hizo. Ama unahitaji Khayzarani. Khayzarani na yenyewe gharama yake ni shilingi 20,000, na yenyewe utapiga simu namba hizo hizo kwa utaratibu huo utaletewa. Ama unahitaji yale mafuta yake, hii miti tulioitaja ina mafuta yake, tunaita mafuta ya nabati, mafuta ya mimea, na yenyewe unahitaji kwa 20,000 hiyo hiyo, utapiga simu namba hiyo hiyo, utapata zote kwa maelekezo vizuri. Kwa hivyo ukishaitengeneza hiyo dawa utaitumia katika maelekezo hayo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuwa pamoja nami katika channel hii. Endelea kuburudika na kupata raha kwa kipindi chetu kinachoitwa Ukipendwa na Jini, Jiandae na Haya, na wakati wote itakujia episodi ya 25. Kwa sasa ni washukuru, karibuni tena katika channel yetu hii insha Allah.